لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
Usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jal faqad faza almuttaqun. Ndugu dada zangu, mama zangu wote, Jalla Jalalu, Mola wetu mlezi asionekana na macho, lakini katika tunda zuri ya imani ni mtu kumwamini, kwa sababu humuoni lakini unamwamini, lakini matunda yako siku ya mwisho kwamba tutakuja kumuona. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, kamwe huwezi kumuona subhanahu wa ta'ala duniani, lakini akhera tutakuja kumuona, na ni neema kubwa katika neema za peponi. Hiya an-nadharatu ila wajhi llahi al-karim, ni mtu kuweza kuwafikiwa na taufiki kumtizama uso wa Allah, kwamba huyu ndio Mola wetu tuliokuwa tukimwabudu tukihangaika kila kukicha, asubuhi na jioni twaswali, lakini ni katika umurul ghaib, alladhina yu'minuna bil ghaib, wale ambao wanaamini mambo yaliyofichika kwenye macho yao hawayaoni. Unaambia Allah yuko. Na imani hii watu wengi wameteleza, wakaona kwamba wao wanasema hakuna Mungu duniani, everything is nature, kila kitu imejipata enyewe. Kwa na mlima tumezaliwa tupata, wale walizaliwa katika mji huu wa Kisii wamepata milima haya tunayaona yako tu, na kama mto sijui daraja mbili wamepata mto huko pale pale. Kwa hivyo aidha mitna wa kunna turaba aina lamab'uthun, sisi tunaamini hakuna Mungu. Kikundi kiko ambacho wanaamini hakuna Mungu duniani na wanaishi na maisha yao mazuri, wana mali nyingi sana na hali nzuri kuliko sisi. Sasa ikawa mtu min dhuafa iman, katika wale waliokuwa na imani dhaifu, mtu akaona kwamba wacha nijiunge kwenye mrengo wa wanaosema hakuna Mungu kwa sababu naona wanaishi vizuri. Unajua kile ambacho Mungu kakukadiria duniani utaipata tu. Maanake Mtume alayhi salam anasema katika maana ya hadithi hii, asema inna Allaha yuti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, au kama qala alayhi salam. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpa dunia ampendaye na simpenda. Wapata mtu Kalasinga abudu ng'ombe, au mfano ng'ombe uliochongwa na akawa mithili ya ng'ombe akawa anasujudia, lakini angalia utajiri na ukwasi aliye naye nyingi sana, lakini wewe unamsujudia Allah mara tano. Hata hivi sasa pengine labda bahati nzuri ni pilau hii inapikwa hapa ndo lunch yako, lakini kesho hujui wala jioni hauna habari, fakiri kabisa. Lakini kuoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min 'idhami albalai ma'a 'idhami aljaza, au kama qala alayhi salam, kwamba kwa hakika matatizo yanapokuzomba zaidi katika nyumba yako ndio malipo mengi yanapokuwa, kwa sharti mtu awe na subra. Uwe na subra katika matatizo yote utapewa. Na hapa pia Mtume alayhi salam anasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kwamba dunia hapa ni kama jela, yani sema matatizo kwa mtu muumini na ni janna kwa wale wasiokuwa na imani ya Kiislamu. Na pia vile vile kumbuka kwamba unapokuwa duniani hapa, hamu na lengo, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Au ukienda kwenye vitabu kutaibat, vitabu vidogo vidogo, unapata alkatib yasalu sualan, mwandishi wa kitabu auliza swali pale, na ni swali la kila mtu atakayejue, limadha khalaqa Allahu alkhalqa, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba waja wake? In which reason, kwa sababu gani Mwenyezi Mungu kaumba? Sasa ni swali ambalo natakiwa kila mtu ajiulize, alafu alipatia jibu kando, ni kwa nini mimi nimeumbwa? Basi mwenye kitabu bila kukutetea tabu na kufikiria mambo mengi ajibu mwenyewe.
Khalaqa Allahu al-khalqa liibadatihi. Qala Allahu ta'ala, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba waja wake kwa ajili tu kumwabudu yeye. Na ibada ismu shamil ni jina kubwa sana. Sio ibada tukisema ni swala peke yake. Ibada ni jina linalojumuisha vitu vingi, kama arafa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Qala Ibn Taymiyyah, al-ibada ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Kwamba ibada ni jina linalojumuisha vitu vingi, jami', ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah, kwa kila chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda, wa yarda, na anakiridhia, min al-aqwali, kutokana na maneno. Mazungumzo mazuri ni ibada, kama kala alayhi salam, qawlu ma'ruf sadaqa, kama neno zuri inakuwa ni sadaka, unapata thawabu ukizungumza neno zuri, ukaamrisha wema, ukataza maovu, ukawa unazungumza mambo mazuri katika mdomoni mwako, basi jua kwamba wewe unapata thawabu. Min al-aqwal wal a'mal, na vitendo, ima dhahiria au batiniya, matendo ya ndani, internal na external. Matendo haya, innamal a'malu binniyati. Hivi sasa tumekuja kwenye darasa, lengo lako la kutoka nyumbani ni nini? Ikiwa pengine umekuja kupiga gumzo au pengine umekuja kwamba watu waenda, la takuni maa. Mtume anatuambia usije ukawa kama bendera mfuata upepo. Watu waenda darasa, mimi naenda. Leo hawaendi, siendi. Lengo la kutoka nyumbani ni nini? Maanake ni ibada dhahira wal batina. Neno la dhahiri inaonekana kama kuswali, kama kurukuu, kama kusujudu, zote ni ibada. La tasjud illa lillah, la tarka illa lillah, usifanye rukuu ila kwa ajili ya Allah. Lianna madha? Liannahu ibada. Hiyo rukuu ni ibada na kusujudu ni ibada. Hizo ni dhawahir dhahiria, ni vitendo vinavyoonekana kwa macho. Walbatin ni matendo yaliyofichika, yaliyobatini ndani kwenye moyo. Innamal a'malu binniyat, kila jambo lalipwa mtu kutokana na nia aliyedhamiria, intention yake. Lengo la sisi kukusanyika hapa ni nini? Sasa pengine mtu ankuja tu kwa sababu jirani yangu anaenda darsa, wacha niende, atalipwa kwa sababu yeye amekuja kufanya mazoezi tu, kutembea. Kwa hivyo jadidu nawayakunna au jadidna nawayakunna, mfanye upya nia. Sasa hiyo ndio ibada. Ibada si tu kwamba mimi naenda kuswali tu, japo ibada kubwa zaidi ni ibada, ni swala. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuhesabia mtu siku ya Kiyama ni swala, na mengine ni ibada. Kuamrisha wema ni ibada, kutoa sadaka ni ibada, kuzungumza maneno mazuri ni ibada na zinginezo. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda wa yardha, na anakiridhia. Naam. Ndugu zangu, ni utangulizi fupi sana. Nashukuru mtangulizi wangu amezungumza, amemaliza yote. Yaani nafikiri kilichobaki kwenye mkoba wangu tutajaribu kugusia gusia tu kidogo. Na mzungumzaji wa pili katika sharh kule kuelezea yale yaliyozungumzwa kwanza, Allah mlipe kheri, na wa kwanza pia, na inshallah tutaendelea sako kwa bako. Katika maudhui yangu, kwa sababu muda mfupi, jamaa ameniramba kwa lugha ya mtaa, lakini inshallah nitajitahidi. Sheikh Salim ameniramba kweli. Nasallallahu salama wal afia. Idhan, mada yangu dada zangu au mama zangu, kuna wengine ambao umri wao umenishinda mbali sana. Sisi ni watoto wenu na tunashukuru Allah kuwajalia kina mama, kwa sababu baada ya Allah, laula Allah thumma antunna, kama sio Allah kisha nyinyi hatungezaliwa. Na katika Uislamu imepatia mwanamke daraja kubwa sana, kumweka katika kipawa mbele. Ikawa mwanamke amewekewa baadhi ya mambo manne ambayo Sheikh wangu alizungumza: idha sallat khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha. Nyingine ni gani nimesahau? Idha sallat khamsaha wa samat shahraha wa ta'at zawjaha wa madha, ya nne ni gani Sheikh? Wa hafidhat farjaha. Qila laha al-yawm al-qiyama udkhuli min ayi babin shi'ti, au kama qala alayhi salam. Angalia mambo manne haya mwanamke amewekewa, mwanaume hayuko huko. Mwanamke amepewa mambo manne. Yani mimi naweza ikiwa mimi ni mwanamke, japo nashukuru mimi ni mwanaume, ikiwa nimeswali sala zangu tano, na si swala tu. Mtume alayhi salatu wasalam anamregesha nyuma sahaba anaposwali mbio mbio, anakwenda kumsalimia Mtume alayhi salam, anamwambia assalamu alayka ya Rasulullah.
Na Mtume anamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Ni Mwarabu, ana wahi za shuka yomuona Mtume, lugha yajua kushinda wewe na mimi, lakini bado anaambiwa rejea kasali. Lakini mwingine akiambiwa hapa nenda kasali vizuri, hujui kusali, anaambia watu mimi nimezaliwa kwa hii dini ya miaka 60 kwa dini, unanifundisha kusali? Pengine kuna wengine Mtume alayhi salam anasema yaumul qiyama mtu yuaja kwa sala anapigwa nao kwenye uso, hajasali chochote. La tutimu ruku'aha, hatimizi rukuu zake, wala sujud, hatulii kwenye sijida. Irka hatta tatma'inna raki'an, fanya rukuu utulie katika rukuu yako, sio unasali kama mdono wa kuku vile kuku anapokunywa maji. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Hii hakuna sala. Sala inatakana utulivu. Kwa hivyo unakuta kwamba mwanamke anaposwali kisha akafunga Ramadhani kisha akatii mume wake na akahifadhi tupu yake, siku ya Kiyama anaambiwa ingia katika mlango wa pepo utakalo wewe, chagua. Na inamaanisha kwamba pepo ina milango mengi, takriban 8 abwab, minane. Kwa hivyo anaambiwa chagua, ukitaka Rayyan ingia huko kwa Rayyan lisaimin, ingia. Ukitaka katika Firdaus huko juu ingia. Lakini vitu vingapi? Vinne, ambao mwanaume hajapewa nafasi hiyo. Mada yangu kwa sababu ya muda, dada zangu, mama zangu, wajibu almar'ati fi tarbiyati alawlad, uwajibu ulazima wa mwanamke katika kulea watoto wake, mambo yanayomlazimu yeye, yanayotakiwa yeye mwanamke kuyafanya ili aweze kulea mwanawe malezi mazuri. Watoto ni amana. Kuna wengine hawana watoto, watamani watoto mpaka kwa waganga, japo waganga haifai. Man ata arrafa fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawman au kama qala alislam. Yeyote atakayeenda kwa mganga kisha akamuuliza jambo tu, jambo moja tu katika maisha yake, basi na yeye akaambiwa na mganga ile sauti ambayo hata sijui sauti gani, nasallallahu salama wal afia. Kisha yeye akatikisa kichwa, ni kweli ile jirani yangu kweli namuona kila siku anachungulia chungulia, ni yeye, nasallallahu salam. Basi wewe kumbuka kwamba sala zako siku 40 hazikubaliki kwa kuenda tu kumuuliza mganga chochote kile ambacho unahitajia wewe, unaona labda inakudhuru kwenye maisha yako, akakwambia kwamba bana, maneno haya ni dharra, ile mke mwenza ndio anakuendea vibaya, na wewe ukaona kwamba ni sawa, ukaamini, swala zako dada yangu, mama yangu, haikubaliki kwa muda wa siku 40 na hazikubaliki. Lakini pia unaamrisha swali, aqimu sala wa atu zaka, ni amri. Mwenyezi Mungu anasema simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hivyo wewe unaambiwa simamisha na haikubaliki. Ya Allah, uambiwa simamisha swala lakini pia haikubaliki. Kwa hivyo kazi ya bure, kama wasuka kamba na huko mtu yachomwa na moto, ufika mwisho maliza kamba yako, unaona huna lolote, kwa sababu ya kwenda kufanya istifsar inda al-kuhan, kufanya utafiti na kutaka kujua mengi kwa waganga. Na wengi kama shekh wangu kana yahusu khutbatahu au darsahu bin nisa, sana sana alikuwa anahusisha sana kina mama. Wakina mama nasallallahu salam, ni watu wengi ambao wanahadaiwa. Mtu ana 1000 anaambiwa nenda kwa mganga zitakuwa 10,000. Yani afala taqilun? Yani mtu hawezi kutumia akili kwamba 1000 itakuwa 10,000 vipi? Kama si mambo ya kufumba macho na kuzinga umbwe. Sasa unakuta kwamba juzi nimeenda kwa fulani nimepata. Je, yeye amepata, amejenga gorofa ama bado yuhangaika kuuza tomato barabarani? Sasa watu wamependa kuwadaiwa qila wa qala, yamesemekana hivi, yamesemekana hivi. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akija kwenu nyinyi mtu ambaye ni muovu, ana usimamo mzuri katika dini, akawaleteni habari, bwana nimeona hivi na hivi, mama fulani ameteleza na mtu fulani, kama Sheikh alikuwa akizungumzia mlango wa uchafu wa uzinifu. Usichukue hatua kumtuhumu kwanza, uchunguze, tabayanu, mchunguze kwamba ushahidi umetoa wapi, wewe umemuona kweli. Maanake hata shuhud, kushuhudia mtu kufanya uchafu ule, wanasema maulama, mpaka uone kalamu, natumia lugha ya heshima, mpaka uone kalamu imeingia kwenye chupa ya wino, na kawa ile kalamu inachukua wino ile ndani, inakuwa na mtingiko kidogo, unaizungusha zungusha. Lugha niliyotumia inaeleweka, ndio uweze kutoa habari, nimeona fulani amefanya uchafu wa zina. Umemuona? Umemuona vipi? Sasa huo ushahidi wewe kuja kutoa mbele ya watu, mpaka uhakikishe kwamba ule mtanange ule shughuli yote umeuona, umeona kwamba inafanyika, ima bithuqbil bab kwenye mwanya wa mlango, na pia sheria hairuhusu mtu kuchungulia mwanya wa mlango wa mtu mwingine. Sheria hairuhusu. Wewe mtu yuko kwake wala na mke wake unachungulia, haifai kisheria mambo kama hayo, tabia ambazo sheria ya Kiislamu haitaki. Dada zangu, falmar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha wa mas'ula an ra'iyatiha amama Allah. Mwanamke ni mchungaji, yeye ni mlinzi katika nyumba ya mume wake. Mara nyingi wanasema kwamba cha mume wangu ni changu na changu ni changu, si cha mume wangu. Kiswahili kimeeleweka, cha mume wangu ni changu, lakini changu si chake. Chake ni changu, lakini changu si chake. Kwa hivyo wewe unaweza kufanya ndani ya nyumba yako unalotaka, sheria hairuhusu. Nikutapatie mfano, wala si dini mpya. Kama wengine wakisikia jambo jipya kwa dini wasema ai, hii ya Sheikh leo ni mpya hii. Si mpya, wewe ndio hujui. Hairuhusiwi kisheria mwanamke kuingiza ndani ya nyumba ya mume wake mtu yoyote ila kwa idhini ya mume wake, hata ni ndugu yako amekuja stage pale, ameshuka, mvua yanyesha, lakini mumeo hajakupa idhini ya yeye kuingia nyumbani, hauruhusiwi mpaka umpigie simu kutaka idhini. Na Mtume alayhi salam anasema wanawake wasiingize ndani ya nyumba zao ume zao yoyote ila kwa idhini ya mume wake. Nani ambayo yafanya? Ah, huyu si ndugu yangu, kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo. Mwenye wahi, mwenye kuletewa wahi akakataza, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Chochote anawaambia nyinyi mtume wenu, ipigeni makamama kwenye mifua vyenu na ushikie na magego, na kile ambacho mtume wenu anawakataza nyinyi mkae nao mbali. Wa mtume wakataza kwamba usingize ndani ya nyumba ya mume wako mtu yoyote, awe ni mwanachama merry go round, ameingia ataka kufanya chama chenu leo, tunaenda kunywa chai kwenye nyumba ya mtu fulani leo. Je, swali la kwanza, mume wangu kanipa idhini kweli leo niwaingize ama vipi? Wengine wanasema mume wangu pia kwangu ni tumejenga nyumba na yeye, hata mkishirikiana ukatoa hela na ametoa, alqawama lizawjin, ile usimamizi na kusimamia ndani ya nyumba ni mume, hata kama wewe ndio umechangia kujenga ile nyumba, maadamu umeolewa ama umeoa wewe. Almar'a yutazawwaju biha wala tatazawwaju bihi, mwanamke aolewa yeye wala haowi. Na hizi ni tabia za kizungu tumeyakumbatia tukazitia katika nyumba zetu, baraka zikatoka zote, hakuna baraka katika nyumba zetu. Mwanamke hatakiwi hata kuzungumza zaidi kwa sauti ya juu kuliko mume wake. Kumbuka kwamba pepo iko kwenye mguu, sio ya mama kama tulivyozoea, ya mume wako. Na pale hadithi imesema wa ta'at zawjaha, na kamtii mume wake, akimwambia la, usitoke kidogo, kuna hatari, kuna giza, usiende wakati mume wako amesema la. Sheria hairuhusu. Na ndio wanawake wengi zamani wameingia peponi na wanatajwa katika wema. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wake zake, akawapatia mfano bora, na waume pia wakawa mume ambao ni Mtume alayhi salam akawa anafuata vitendo alivyoamrishwa na Allah, na wake zake wote na masahaba wakawa wanafuata, japo kuna wengine walikuwa na matatizo kama wanadamu, si wote ni perfect wote 100%. Sizungumzi wake wa Mtume, nazungumzia sahabiyat ukhrayat, masahaba wengine ambao walikuwepo. Ama wanawake wa Mtume walikuwa saa zingine pia wanaleta leta zogo kidogo, na Allah anashusha aya kuwatia adabu kidogo. Kwa hiyo mwanamke ni mchungaji wa nyumba ya mume wake. Chochote ambacho, kwa mfano unataka kutoa bakuli umpatie jirani yako, ile bakuli lazima uchukue idhini kwa mume wako. Baba fulani, jirani yuko hapa ateseka, niko naona kidogo tumsaidie bakuli hii, haina kazi hapa. Ah, mpe mpe kheri, Mwenyezi Mungu anataka kheri kama hizi. Tayari mume atajisikia faraja kwamba mke wangu anitambua mimi ndio boss wa hapa, sio kama wanawake wengine ambao wakaa mtaani. Maana Mtume alayhi salatu wasalam ashasema kwamba almar'u man ahabba, almar'u ma'a man ahabba falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mmoja atahesabiwa siku ya Kiyama na yule ampendaye. Sasa kisha mmoja wenu aweze kutizama rafiki yake ni nani, kwa sababu wengi mara nyingi waharibu nyumba ni marafiki, na Mtume anasema kwamba chagua rafiki mzuri ndio uwe naye, ambao mara nyingi unachukua kwake vitu vizuri kama marashi mazuri, kama maneno mazuri, nasaha nzuri.
Sio yule ambaye anakuambia kwamba mume asikukalie bwana, wewe unaweza kwenda harusi bila kumwomba, kwani kuna nini? Allahu akbar, huyo sio mtu mzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, chagua rafiki mzuri utanufaika naye, kisha siku ya Kiyama mtakuja kufufuliwa pamoja. Ama rafiki mbaya, la ta'muruka illa bisu, akuamrishi ila kwa jambo bovu. Kumbuka kwamba yaumul qiyama mtafufuliwa naye pamoja, kama Mtume alayhi salam alivyotueleza. Mama zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja ataulizwa kuhusu kila alichochunga. Al-imamu ra'i, kiongozi ni mchunga. Ikiwa wewe ni kiongozi, pengine mko kwenye merry go round, mnafanya mambo yenu ya kuchanga pesa, na wewe ndio kiongozi umechaguliwa mweka hazina, wewe lazima uwe mwadilifu na uwe unachunga wale watu vizuri, wapigia simu waje kwa muda mwafaka, kuweza kuzungumza nao na lugha nzuri, kwa sababu yaumul qiyama pia wewe utakuja ulizwa. Sawa, iwe ni mambo yenu.
والأحبة. لا إله إلا الله محمد